Kamanda wa polisi mkoa wa Temeke John Malulu amewataka vijana kutumia fursa ya kushiriki katika michezo ili kujiepusha na vitendo vya uhalifu na matumizi ya dawa za kulevya. Tujiunge na mwanamichezo wetu Mohamed Sukuzi.
Sisi jeshi la polisi tunaitumia forum au tunaitumia michezo kama njia ya kuwafikia vijana, kuwafikia wananchi na kuhimiza masuala ya upendo ndani ya nchi yetu. Alikuwa anasema hapa msemaji, hebu fikiria kundi la vijana waliokusanyika hapa. Kama sio michezo hii, sasa hivi wangekuwa wanafanya nini huko mtaani? Kwa hiyo kukusanyika kwa vijana, tunapenyeza maneno ya upendo, ya usalama, ya uzalendo, kuipenda nchi yao, kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani.
Kwa upande wa waandaaji wa mashindano hayo, wamesifu jitihada zinazoonyeshwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa kusaidia na kuhamasisha vijana katika michezo.
Na niliamua kuanzisha mashindano kwa maana nzuri tu, kwa sababu tunaibua vipaji vya vijana na kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu amekuwa ni rais wetu ambaye amesapoti michezo kwa nchi yetu ya Tanzania. Na mama yetu unavyoona amekuwa mbele, na sisi tukasema tumuunge mkono kwa kuanzisha mashindano hii, tukimaanisha kwamba tuunge juhudi zake katika michezo. Michezo ni sehemu ya kiunganishi. Michezo inainua uchumi kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kwenye uchumi wa nchi yetu.
Mapokeo ni makubwa sana na michezo imefana na vijana wengi watapata ajira kupitia michezo hii, isiwe mara moja, iwe mara kwa mara, ili vijana wafikishe malengo, kwa sababu michezo nayo pia ni ajira.
Ni uzinduzi wa michuano ya Samia Cup kwa mwaka huu 2025 ambao tumeshuhudia hapa katika viwanja vya Mji Mwema ambao vitakutanisha timu 32 za mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya zote za mkoa huu wa Dar es Salaam watakutana hapa katika viwanja vya Mji Mwema. Nikiripoti habari na michezo kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.
Asante Sukuzi kwa taarifa hiyo. Timu ya Kipanga imelazimishwa sare.